Hebu niambie, ni kitu gani kinachoendelea huko? Unaona kila mahali nikipita, yani kila mtu ananiangalia kwa kuninyoshea vidole.
Hivi nikuulize, unanyoshoa vidole kwa sababu gani? Eh? Hao watu watakuwa wameamua tu kukusonta vidole. Kwani mimi nina shida gani? Au ni nini kinachoendelea?
Kwa nini Gracious unakuwa unavaa nguo zangu? Kwa nini uvae nguo zangu? Kwani wewe huna nguo zako? Eh? Una nguo nyingi sana Gracious. Kwa nini unataka kuwafanya watu waanze kufikiria kama vile umekuwa kichaa? Eti ni nini kinachoendelea? Ama ndo umeanza mambo yako ya ushirikina? Unataka sasa kila mtu aonekane ni mpuuzi mwenzio.
Unajua wakati mwingine wewe Irene, vitu unavyofikiria sijui ni vitu gani. Yaani mtu akivaa nguo za mke wake kuonyesha upendo, wewe unaona kama vile ameanza mambo ya ushirikina. Hivi nikuulize Irene, wewe eh? Wewe ni mtu wa aina gani? Kila wakati ni kulalamika tu, unalalamika tu. Hata badala ya kufurahi kwamba mume wangu anavaa nguo zangu, amekuwa mtu jasiri na shujaa, anaonyesha upendo kwangu, mimi ninapendwa, unakaa unaanza kuwasikiliza watu wa huko nje. Watakusaidia nini hao?
Uache kunipenda katika miaka yote ambayo tokea tumeoana, uje kunipenda sasa hivi kwa kuvaa nguo zangu. Uache kuanza kuipambania familia yako, uje unipende kwa kuvaa nguo zangu. Hivi Gracious, una akili timamu kweli wewe? Kichwa chako kinafikiria sawa sawa? Eti unanipenda. Ni upendo gani huu wa kipuuzi? Eh? Unakaa hapo kazi kunizalilisha tu, alafu unaniambia unanipenda? Gracious, hebu achana na mimi tena, usinitafute kabisa.
Unataka nikupendeje? Hebu niambie Irene, zaidi ya upendo ninaokuonyesha. Eh? Unataka ni upendo gani huo? Wenzako wanalilia hata kuona waume zao wakiwa wamevaa nguo zao, eh? Wakiwa wanawaambia wake zao kwamba wanawapenda. Lakini wewe nakwambia, yani ni kama vile ni mtu kama dume jike, yani hata eh? Hata ushtuki, upati mweweseko, uchanganyikiwi, yaani umesimama kama vile mtu ambaye asiye na wasiwasi.
Mimi nadhani wewe ni punguani. Nasema tena, wewe ni punguani, tena mwenda wazimu kabisa. Hivi baba, kwani huyu mwanamke bado anafanya nini hapa nyumbani? Unajua mimi nashindwa kuelewa kabisa mzee wangu. Baada ya kile kipupwe alichokupiga nacho kidogo tukupoteze, lakini bado yuko hapa nyumbani.
Hivi Kasuku, wewe unaelewa kipupwe gani? Unaelewa kipupwe gani Kasuku? Eh? Hayo ni mapenzi mahaba ndio yaliyonifikisha pale uliponiona. Unajua tatizo lako Kasuku, wewe hata kufikiria vizuri hujua kufikiria vizuri. Mwanamke alinipatia mapenzi, na unajua baba yako muda mrefu sana nimekaa peke yangu. Kwa hiyo ile ni kama lilikuwa jiko la moyo, ilikuwa furaha iliyopitiliza mpaka ikanipeleka hospitali. Wewe huwezi kutambua hilo.
Farijiko gani baba? Eh? Umeona namna ambavyo tulivyokuwa tunadunduliza pesa ili uweze kutibika, alafu unasema farijiko la moyo. Hivyo mzee wangu mtu gani wewe? Utasema kwanza bwana, eh? Mapenzi umeanza kuyajua sasa hivi? Ah, mzee wangu wewe, hebu acha hiyo tabia yako. Watu wenyewe walikuwa wanajua kabisa unakata roho, alafu hata ni aibu kumwambia mtu eti ulifika pale ulipofika kwa sababu ya mapenzi. Wewe unaona hiyo ni sawa? Mzee, wacha kuwa kama mtoto mdogo.
Tatizo la wewe Kasuku, hujui kwamba mapenzi ni utoto, ni utoto, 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 na ndio maana nilifika pale nilipo. Hivi Kasuku, unafikiri mimi ningekufa wakati ule niliyopatiwa penzi zito? Ningekuwa ni mwanaume niliyekufa vitani, nimekufa kiume. Umesikia we mtoto? Tena usitake kuniingilia katika mambo yangu kabisa. Wachana na mimi. Tena umwache mama yako mdogo, usimsumbue. Ni mtu ambaye ninampenda sana katika maisha yangu.
Nakwambia safari hii tunazika. Tunazika mzee wangu. Yaani umeshajisahau kwamba wewe una maradhi mbalimbali. Unakuja kukimbizana na wasichana wadogo. Ah, mzee unaniangusha bwana. Wewe umezeeka, haya mambo mbona sio mageni kwako? Ni kitu gani ambacho unachokichukulia ni kigeni kwako mzee? Eh? Mbona unataka kuniaibisha? Sio sawa kabisa hii mzee wangu. Inabidi uache. Utakuja kunipa shida mimi bure. Ah, mambo gani sasa?
Unajua tatizo lako ni nini Kasuku? Ni hilo sikio lililozidi kama upawa wa kuchotea mboga ambayo haijaiva vizuri.
ndiyo ambayo inayokufanya uweze kupata kiburi. Sikio linasikia mbali sana. Wacha kusikiliza mambo ya watu, endelea na mambo yako, mwache baba yako afanye mambo yake.
Wakati utakapokufa we mzee, utakuja kubeba jeneza lako na kujichimbia kaburi. Usije ukanisumbua mimi kabisa. Usiseme sijakuonya.
Hivi mama, mimi nikajua kwamba umeacha tabia yako, kumbe umerudia tabia ile ile mama yangu. Yule ni nani ambaye nimemkuta pale? Unajua mama, nilijua, yani nilijua kabisa katika akili yangu kwamba umebadilika. Lakini kumbe bado mama yangu. Ni vitu gani hivi vinavyoendelea jamani? Eh? Kale kakaka katakupatia nini mama? Kwani unaleta watu ambao hawana faida yoyote katika maisha yako? Eh? Sasa yule ni nani? Yaani yule kaka mimi wa kunijibu vibaya mimi? Eh?
Hivi nikuulize Claudia mwanangu, kwani mimi na wewe tuna tofauti gani? Mimi ni mama yako, lakini yule ndo ambaye ananipa farijiko la moyo, kama unavyopata farijiko la moyo kwa ule babu wako. Mimi sija kudistabu. Sasa kwa nini wewe unanidistabu? Ni kwa sababu ulinipatia pesa ya kufungua biashara? Mwanangu, unatakiwa utambue kwamba mama yako pia mimi nina vitu ambavyo vinavyofanya moyo wangu uwe na furaha, na hicho ndicho kimojawapo. Sijui ni lini utakalotambua kwamba mama yako naye anahitaji kuwa na uhuru wake binafsi.
Sijakataa mama wewe kuwa na uhuru wako, lakini sampuli za watu ambao unaokuwa nao mama, huwezi kumfananisha Daudi na yule kijana. Yule kijana hana adabu hata kidogo. Hebu nenda kamuuliza amenijibuje mimi. Mama, unaniangusha sana. Nilijua mama yangu tayari umeshabadilika. Nilijua kabisa, yani ulitambua njia ambazo umepita na ukaamua kuchukua njia nyingine, lakini kumbe bado uko katika mpango ule ule ambao usioeleweka kila wakati. Ni nini lakini mama, wewe umelogwa na nani?
Mapenzi mwanangu, na sio kingine chochote, ndio iliyonifikisha hapa unaponiona mama yako. Kwa hiyo Claudia mwanangu, hebu niache bwana, mimi nipate raha. Huyo kijana mimi namwangalia, hana chochote kile atakachoniibia, wala hana chochote atakachokifanya. Mimi nina akili timamu, ni mzazi. Eh? Claudia, hebu nipe uhuru kama niliokupatia wewe. Claudia, mimi sidhani huu ni wakati wa kuja hapa na kuja kuongea hayo. Badala yake ungetakiwa ufurahi, mama amepata mwenzake.
Kama hautobadilika mama, mimi hutoniona katika maisha yako.
Vipi shemeji, madaktari wanasemaje? Bado hawajanipa taarifa kamili, lakini ni kama wamempeleka theater. Kwa hiyo niko hapa nasubiria waweze kunipatia taarifa kamili. Shemeji, tuendelee kumwombea dada yako. Unajua muda na wakati wote anaweza kuwa amejifungua. Kwa hiyo hicho ndicho ninachokiomba shemeji yangu. Nashukuru kwa kuja kunipa sapoti pia hapa hospitalini, ijapokuwa najua kwamba umetoka kazini, umechoka. Nakushukuru sana shemeji. Huna haja ya kushukuru shemeji. Unajua kabisa mimi nisingeweza kukaa nyumbani wakati dada yangu yuko hospitali anaumwa. Unajua jinsi gani ambavyo ninavyompenda Sara. Eh? Sara ndio aliyenipatia mke. Sara ndio aliyebadilisha mtazamo mzima wa maisha yangu. Kwa nini sasa nisimpende dada yangu? Eh, shemeji, usijali, mambo yatakuwa tu mazuri. Na wewe utaitwa baba nani tena? Baba watatu. Kama mimi ninavyoitwa Baba Clinton. Ni kweli kabisa shemeji, namwombea aweze kujifungua salama ili na mimi niweze kushika tena mtoto wangu wa tatu. Unajua ni kitambo kirefu tokea ambapo pindi nilimshika Imelda kwa mara ya kwanza katika mikono yangu. Nilijisikia furaha sana. Naona ile furaha inaenda kurudia tena kwa huyu ambaye anayekuja mgeni katika familia yetu, na ninatambua pia Sara atakuwa na furaha sana. Ni kweli shemeji, furaha atakayokuwa nayo ni kubwa sana, na kwa sababu pia najua anakupenda na alikuwa anasubiri pia huyo mtoto kwa hamu sana. Umekuwa furaha kubwa sana kwa dada yangu. Umemtoa katika zile shida alizokuwa zote alizokuwa anafikiria. Wakati mwingine anakaa mwenyewe anafanya hili lile, lakini kwa sasa ana furaha. Shemeji, hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Nakubaliana na wewe shemeji. Huyu msichana kweli anafikiri kwamba anaweza kumchukua mtoto wangu tu hivyo kabisa yani? Ah, Nadine, Nimefanya makosa gani mimi? Mbona Aaron nimemlea vizuri, nilimfanya akawa ananiamini. Ni nini ambacho kimetokea huku?
Ah, mama, karibu. Karibu sana.
Nikaribie wapi mtoto una tabia mbaya kama wewe? Yaani umemshawishi Aaron mkaenda kufunga ndoa bila mimi mama yake kukubali. Wewe ni nani? Umekuja kila wakati nikisema kwamba wewe sio mtu mzuri katika familia yangu, nadhani watu wananiona kama mimi ni punguani, lakini unaonekana sio mzuri. Haiwezekani ukambeba Aaron huko ulikombeba akapate kufunga ndoa na wewe, wakati kabisa unajua kwamba mimi sikubaliani na hicho kitu hata kidogo.
Mama, mimi sikumlazimisha Aaron kunioa.
Muongo mkubwa wewe. Unafikiri Aaron angetoa hayo mambo katika kichwa chake? Baada ya kukutana na wewe alibadilisha mtazamo wake mzima, na hata mimi mama yake alikuwa anisikilizi.
Hapana mama, Aaron aliamua mwenyewe kutoka katika akili yake, na ndiye aliyeniambia kwamba twende tukaoane. Huna sababu ya kunipiga mimi. Mama, mimi na Aaron tunapendana tena kwa dhati kabisa. Kwa nini usituache tu tukaendeleza maisha yetu? Kwa nini mama unakuwa kila wakati unaona kama vile mimi nimekuja kuiharibu familia yako? Mimi sijaja kuiharibu familia yako. Nampenda Aaron mama. Naomba utupe nafasi tuweze kuishi kwa furaha.
Ni furaha gani unayoitafuta wewe? Furaha ya kuiba kijana wa watu eh? Alafu unataka ujisikie furaha? Sikiliza nikwambie wewe binti, hunijui vizuri Nadine ni mtu wa namna gani. Sijakubaliana na wewe kuweza kuwa na mtoto wangu hata kidogo, tena sio kwa Aaron. Mwanamke umeshatembea njia nyingi, nyumba nyingi, alafu sasa hivi unakuja kuweza kuja kumdanganya na kumlaghai eh? Tena usinichefue, usiniite mama, mimi sio mama yako na siwezi kuwa.
Ni kosa gani mama ambalo nimelifanya? Mama, sikupenda maisha ya kuolewa na kuachika. Mama, sikuwa na kosa lolote, lakini yule mwanaume niliyekuwa naishi naye ndiye ambaye alinikosea. Kwa nini mwanamke anaonekana malaya iwapo ameolewa akaachika bila kujua kwamba ni sababu gani zilizompelekea wakaachana na ule mwanaume? Kwa nini mama unasema hivyo? Kwa nini unafanya hivyo? Mama, jamani.
Ehe, hebu niambie ni nini kinaendelea? Manake umeniacha hapa mimi nina pressure za hali ya juu. Hebu niambie, huko hospitali umeambiwaje? Pesa ulioenda kutumia ni pesa ya kula, ndio maana unatakiwa uniambie haraka haraka ili tujue tunaenda kuchuma mchicha, tunachemsha ama kitu gani kinachoendelea, kwa sababu hiyo pesa niliyokupatia ilikuwa tule wiki nzima.
Pesa gani Derek unayoizungumzia? Hicho kipesa kidogo ulichonipatia ndio hicho ambacho unasema kwamba eti tulikuwa tule wiki nzima. Tungekula nini wiki nzima? Derek, wewe ni mchoyo, mwanaume mchoyo. Kwa nini unakaa hapo na kuwaza kapesa kadogo namna hiyo? Huwazi hata afya yangu. Unaona kama vile nimeenda kuchezea pesa. Derek, huu ni msalaba wako na utaubeba, na huna mahali popote ambapo utakapokimbilia. Wewe ndio uliyenipatia huu ujauzito na hakuna mwingine.
Eti unasemaje? Una ujauzito? Huo ujauzito umetoka wapi eh? Wewe Maria, ujauzito gani? Mapenzi ya siku mbili tatu tayari na ujauzito umeshabeba. Unataka kuniletea balaa? Nimeshakwambia mimi sina pesa. Kama ulikuwa unajua nina pesa, mimi sina pesa yoyote. Huo ujauzito mimi sina mahali pa kupeleka. Na kama umeenda kumwambia daktari aongeze eh? Eti wewe ulipotoka hapa umeenda kwa bwana wako kwenda ku una bwana ambaye amekupatia ujauzito sasa hivi unanibabikia.
Hivi wewe ni mwenda wazimu? Bwana gani huyo aliyenipatia mimi ujauzito? Una akili timamu kweli wewe Derek? Eh? Wakati ulivyokuwa unakula starehe, unarusha mguu mmoja huku na kule, ulikuwa ulioni hilo? Derek, usije ukaniletea mchezo. Hii mimba ni ya kwako, kivumbi kitakutoka. Unaleta ujinga hapa, unaleta habari za kitoto. We mtu mzima sasa, unatakiwa ujue hilo.